Mungu waambie ni wewe tu, ni wewe tu. Mungu waambie ni wewe tu uliyesababisha leo imefika.
Magic FM.
Wambie kila siku ni zawadi, hakuna heshima inayozidi uhai. Ni neema na rehema, wawe na hekima unazitimiza ahadi. Hawapaswi kukata tamaa, sababu daima upo mbali. Ukipotea mwanga gizani, ndo nyota una mwanga mkali. Wasiache tumaini, ndo imani. Wasiache kukuamini, ndo amani. Mungu waambie uliniona nilipokuomba ulisikia na ukaitika. Mungu waambie uliposema uwaja wala hukukosea njia na ulifika. Mungu waambie ni wewe tu, ni wewe tu. Mungu waambie ni wewe tu uliyesababisha imefika.
Ni wewe tu.
Wewe tu.
Hatari!
Hakuna zaidi ya yeye, ni Mwenyezi Mungu tu. I say.
Yaani nakwambiaje? Gospel si gospel.
Watu wanasema oh, ulisema ukitoka utamwimbia Mwenyezi Mungu. Pia hii nyimbo ni ya Mwenyezi Mungu.
Yeah. Mimi nafikiri watu labda wanataka ile kigospel sana.
Watapata pia wakitaka hizo.
Kwa hiyo utakuwa unachanganya.
Mungu lazima kila nyimbo zangu tano moja ya Mungu.
Mashallah.
Yeah.
Mashallah. Namna ya kumshukuru, sio?
Yeah.
Basi sawa, sasa kuna umesema kuna Aslay, ngoma ya Aslay ambayo umefanya naye, sio eh?
Yeah.
Hiyo inatarajia kutoka lini?
Ndani ya wiki mbili nafikiri.
Okay.
Yeah.
Inakuwa ni aina gani ya wimbo?
Mambo fulani hivi tumepiga kama dance hivi, sio nimekwambia napiga dance Bongo Flavor.
Okay.
Yeah.
Utahitaje Bongo Dance?
Bongo dance itaitwa
Hivyo hivyo.
Okay. Hiyo ni na Aslay.
Yeah, na Slay.
Unafanya nini sasa hivi? Najua kwa zamani huko unafanya kama hivyo live. Sasa hivi kuna sehemu ambayo labda mpiga muziki live au
Nafikiri kuanzia wiki ijayo naweza nika Mungu akifanya mambo yake kama anavyofanya, nitakuwa napiga next door kila Alhamisi kwa sababu watu wamemisi sana, wanalalamika.
Kweli, maana unajua tangu umerudi yani ni muda mrefu watu hawasikia, hawajui uko wapi.
Yeah.
Muziki sawa nafahamu kama unafanya, lakini je, anafanya wapi? Kuna sehemu ambayo tunaweza tukaenda tukapata muziki na vitu kama hivyo.
Nitakuja official kwa ajili ya kuongelea hizo vitu, lakini naamini ndani ya wiki hii kama sio wiki inayokuja inayofuatia nitakuwa naanza kufanya maonyesho yangu pale next door kila Alhamisi.
Okay.
Kwa sababu
Kila
Okay.
mimi sipendi kupiga yani ile Jumaa, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, hapana.
Alhamisi. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Kama kipindi kile.
Unafuja pia.
Okay.
Oh.
Kwa sasa hivi unaenda na
Ya, natakiwa mtu anakuwa na hamu. Bana wiki hii bwana Papii next door, Alhamisi mtu anakuwa anajua kila Alhamisi Papii anapatikana pale.
Lakini kama hivyo Papii umekuwa ni kimya kimya, sio mtu sasa hivi wa kuonekana onekana, mtu anakutafuta kweli kweli.
Lazima babu.
Lazima ujifiche kidogo.
Ushajifunza mengi eti. Kitu gani tena kwa mfano?
Balaa.
Sasa baada ya kurudi tayari sasa hivi uko kwenye mahusiano, unatarajia kuoa, umepata girlfriend, wanakugombania ama inakuwaje?
Mbona kugombaniwa sana?
Maana ujue jamani, wadada, wadada.
Karudi. Hatari.
Wa, na siku hizi wadada warembo.
We! Au ndio huko Katika kusagula sagula bado.
Natafuta tafuta.
Hapana naye.
Aha.
Yupo.
Yule ambaye mliachana ile siku ya ile miaka 15 iliyopita ama umepata mwanamke mwingine?
Sijakuelewa vizuri.
Ah, usichoelewa nini ndugu Papii?
Mama yake Asha au
Mama Asha si yupo jamani.
Sasa ndo nasema ni mama yake Asha au kitu kipya?
Mimi nimeshakwambia naye.
Yupi sasa nataka tujue.
Jamani, tunataka tumjue shimifi yetu.
Utamjua tu.
Okay, tutaenda kupika kwanza. Unapenda kula nini?
Mimi napenda mlenda mlenda hivi dagaa.
Yaani unakumbuka juzi vile vile.
Kisamvu hivi.
Umeniambia hivi?
Yule wa juzi naye hivyo hivyo.
Ndio.
Chakula kina siri gani?
Ndio vitu vyenyewe hivyo.
Kumbe nyinyi sio watu wa mabaga manini.
Hivyo vitu sio.
Sasa bimpishi utarudia pishi?
Itabidi apike.
Pishi mgeni ndo analolitaka.
Hamna shida, nitakupikia. Sema
Haina shida.
Mlenda.
mlenda alafu na dagaa mchele
Leo badilisha
Na
Ya.
usipike la Kigoma, ulipika la Kigoma lililopita.
nitakukaanga.
Mchele, dagaa mchele wa baharini wale.
Wala bali na ugali na aina
Ya. Ugali.
Na ugali.
gani?
Ugali si ule wa nani?
Wadona?
Ya.
Ugali wa dona, ugali wa sembe.
Sembe hapana, dona.
Ugali wa muhogo.
Dona. Nguvu baba.
Mambo nguvu. Okay, kumbuka tunaingia kwenye hotpot la Busati na Fatma Kilongozi yuko hapa atampikia mgeni wetu. Na tupo na unga wa